Bana, sisi tunaitwa ChuoSmart, kama tulivyokuwa tumekupa introduction, tungependa kupiga story na wewe kwanza tukufahamu unaitwa nani na pia unatokea wapi?
Okay. Mimi naitwa Mbena Pius ya natokea Dar es Salaam.
Ndio. Yes. Unatokea Dar es Salaam.
Naelekea Singida, nilikuwa na kikao jana hapa.
Ah.
Kwa natafuta time niweze kwa Singida mara moja.
Bana, karibu sana Dodoma. Safi.
Yes.
Bana, sasa hebu tulikuwa natamani kwanza kufahamu kuhusu wewe.
Ndio.
Kama tumepiga story na brother pale kuhusu masuala ya kimtandao, tutamani tupate experience yako ya kwanza. Najua wewe ni brother, umri umesogea kidogo. Yaani mitandao ya kijamii umeanza kuitumia kwa miaka mingapi mpaka sasa hivi?
Mitandao ya kijamii nimeanza kutumia huu karibu kama mwaka 15 au 16.
15, 16 bana,
Kwa sababu nakumbuka nilianza kutumia kuanzia mwaka 2009.
2009. Hapo mwanzo mwanzo smartphone ndo zinawika hapo.
2009 ndio zinawika. Kwa hiyo na experience kidogo ya mtandao wa kijamii.
Okay. Najua enzi hizo mtandao wako wa kwanza kabisa kujiunga ulikuwa Facebook, social media hiyo.
Unajua unaposema mitandao ya kijamii of course ya Facebook, lakini kabla hapo tulikuwa tunatumia ma Yahoo yale, ma emails Yahoo nini.
Mitandao ya kijamii. Okay, my email, yeah, of course.
Siku hizi nyinyi mnatumia Google kutafuta information, lakini zamani tulikuwa tunatumia kwenye Yahoo, walikuwa na portal yao Yahoo.
Yeah.
Of course mpaka sasa bado iko.
Ndio?
Sio kwa sababu sio popular sana, lakini tulianzia huko kabla kuja huko.
Yeah, ipo ya. Sasa kwa sasa hivi mtandao wako pendwa ambao unapenda kuutumia mara nyingi ni mtandao gani ambao yani ukikaa unakupotezea muda, ni sehemu gani, kama ni labda ni mtandao wa kijamii au sehemu gani ya internet ambayo ukiingia wewe inakula sana muda wako?
Mimi natumia yote yote sana. Natumia sana sana Instagram, natumia sana X ambayo zamani ilikuwa Twitter, natumia sana Facebook vile vile.
Yes. Yes. Okay.
Na sasa hivi imekuja sasa hivi na nini badala wa X nani, badala wa Instagram hii ya pili.
TikTok.
Hapana, si TikTok hapana. Hiyo situmii, hiyo thread ya TikTok situmii kabisa kabisa.
Thread, yeah.
TikTok si Snapchat hapana.
Kwa nini hutumii TikTok?
Kwa sababu kwenye TikTok hakuna vile vitu ambavyo mimi navihitaji. Unajua kila mtu anapotumia mtandao wa kijamii anakuwa na zumuni lake, shabaha yake. Unataka nini wewe kwenye hicho?
Yes.
Kwa hiyo vitu ambavyo vina TikTok sana, mimi sivyo navyovitaka kwenye maisha yangu.
Yeah.
Yaani havina ustawi mzuri kwenye maisha yangu.
Sawa sawa. Sasa kwa experience yako ya miaka 15 hiyo mpaka 16 ya mitandao, ni kitu gani ambacho uliwahi kukutana nacho kikawa benefit kwako kiasi kwamba ukasema ya kwa kweli sasa naona hii mitandao ya kijamii imekuja na faida ambazo kwangu mimi nimependa na imenifanikishia kitu fulani?
I say manufaa nimeyapata mengi na nayapata kwa sababu niliyapata na nayapata mengi.
Yeah.
Kwanza mimi napenda sana kusoma majarida na ya biashara.
Okay.
Mimi mjasiriamali by nature.
Sawa.
Kwa hiyo mara nyingi sana napenda kusoma majarida ya biashara, economics na business sana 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 sana. Kuna page kama za kina Steve Masiyiwa, yule engineer wa telecommunication wa Zimbabwe, huwa anatoa elimu ya ujasiriamali sana sana kwa vijana. Hata wewe nakushauri muda ukamtembelea tu Steve Masiyiwa, yes, ya Mzimbabwe yule, anatoa elimu sana sana sana.
Ndio.
Kuna ma journals mengi sana ya biashara. Pia napenda michezo. Michezo napenda sana kufuatilia michezo kwenye mitandao ya kijamii.
Sawa.
Vile vile napenda habari hard news. Unajua moja kati ya faida ya mtandao wa kijamii, zamani kabla haijawa popular sana, ulikuwa utaka habari usubiri mpaka saa 2 au saa 1 usikilize Channel 10.
Okay. Pale video pale 10 ITV
Lakini siku hizi unapata habari instantly. Yaani inaweza katokea Morogoro hapo sasa hivi, sisi Dodoma tukaipata hata kabla ya saa 2 taarifa habari kuisikia.
unaipata. Yeah.
Kwa hiyo huwa nanufaika kwa namna hiyo, hasa kwenye biashara, burudani, pia kwenye michezo na kupata taarifa.
Sawa sawa. Okay.
Nimenufaika sana na bado na still am benefiting. Yes.
Okay. Na kwa upande sasa wa hasara ambayo umewahi kukutana nayo au kikwazo kikubwa ambacho umewahi kukutana nacho kwenye hizi social media na mitandao kwa ujumla ni kipi ambacho ukasema yani au hata kilitamani kufanya uache kabisa kutumia hizi masuala ya internet au social media?
Okay. Hasara kama hasara ya physical za pesa na nini haijawahi kukuta, ila kuna hasara ambayo sio mimi nahisi hata wengi wanazipata, ila nadhani kama hawaioni kama ni hasara. Kuna emotional damages.
Ndio.
Unajua kwenye mitandao hakuna restrictions. Hadi unajua hata watu wajinga wanatumia mitandao.
For sure.
Kwa mtu kama mimi ambaye nafuata taarifa muhimu na za kujenga, unakuta taarifa ambazo za ukijinga sana, labda udhalilishaji, naona, au mtu anatoa taarifa ya kisiasa au ya kiuchumi ambayo si sahihi tu, sikuwahi kupata.
Kweli.
Ila emotional damages huwa naipata sana. Naona utakuta mtu anapost kitu cha unyanyasaji kabisa.
Kweli.
Hii unyanyasaji, kwa nini kapost kitu kama hichi? Unaona? Kwa hiyo vitu hivyo ndio huwa vinanikwaza.
Unakutana navyo sana.
Kwa upande wangu mimi iko ni hasara. Ni hasara sana.
And of course nitakubaliana na wewe hicho kitu yani hilo wimbi limekuwa ni kubwa, afu Yaani unakuta watu wanaposti vitu pasina kuwa na restriction ya kwamba hii kitu anaenda kuangalia nani.
Hasara. Yes. Ehe,
Sasa kwa upande huo wa vitu kama hivyo, wewe kama mtu ambaye una uzoefu na mitandao ya kijamii, lakini pia kama Mtanzania, kitu gani ulitamani kifanyike ili kuwe na hizo boundaries kwamba mtu akiposti kitu hichi kisiweze kuwafikia watu wa aina fulani, au kitu hichi kisiweze kuwafikia watu kabisa kwa sababu kina shida?
Okay.
Yeah.
Hii mitandao ya kijamii kwa ushauri wangu mimi, na inawezekana mitandao ya kijamii ingewezekana iwe inaunganishwa na mifumo ya kiserikali, mfano kama vile NIDA. Unaona kwamba yani mtu atakaye posti habari, yani hata kama iko ya kupotosha, yani tuweze kumpata moja kwa moja. Umeelewa? Mfano leo wewe simu yako unasajili line kwa kutumia NIDA, kwamba hata kama ukitumia kwa utapeli kwamba tunaweza tukakufikia wewe.
Yeah. Ndio.
Basi hata mitandao ya kijamii hivyo hivyo, kwa sababu maana ukitaka kumpata mtu specifically kabisa, umpate moja kwa moja, yani kusio na usumbufu.
Ndio.
Yani kama mtu akipotosha au akituma kitu cha kuchafua jamii au cha kudhalilisha mwanamke au mwanaume au mtoto, yani moja kwa moja tuweze kumpata ili tumwajibishe kutokana na sheria.
Ndio.
Yani kama mtandao wa kijamii ili mfano ili uweze kuwa na account Facebook, basi kuwe na restriction, unaona, uwe kama unavyofungua account ya benki au kama unaenda kununua kusajili line vile, unaona?
Yeah.
Yani kwa kwamba ukifanya mambo ambayo kimsingi ya kuvunja sheria tuweze kupata moja kwa moja, unaona.
Inakuwa ni rahisi kupata. Sawa.
Mbali na hivyo vile vile watu wapende kupuuza taarifa ama mambo ambayo kimsingi hayajengi, wapende kuyapuuza. Vile vile wawe na selections. Unapofungua mtandao wa kijamii kuna vitu wewe unavioanisha kama interest yako.
Yeah.
Mfano unapofungua X ama Twitter, kuna taarifa za awali zinakuletea, unapenda michezo, unapenda.
Napenda nini?
Kwa hiyo hata taarifa ambazo zitakujia wewe wakati unapoingia kwenye mtandao zinakuletea taarifa zile ambazo wewe ulizipendekeza awali.
Ulipendekeza mwanzo, yes.
Sasa na hata hivyo unavyo like, unavyo comment, mitandao ya kijamii huwa inatunza kumbukumbu vitu ambavyo unavyovipenda.
Yeah.
Mfano kama wewe unapenda udaku, basi hata ukifungua tu taarifa ambazo zinakuja haraka na za kwanza za udaku.
Taarifa za udaku zinakuja nyingi. Eh.
Sio kama umegundua?
Eh. Eh, yeah.
Sasa mimi kwenye page yangu ukifungua tu hata kwenye X ukifungua tu zinakuja mambo ya biashara, masuala ya michezo, masuala ya hard news, BBC na nini, ni kwa sababu hivyo mimi nilichagua kuvifuata.
Biashara. Eh. Umechagua.
Kwa hiyo hata vijana na watu wengine na ambao ninyi hamna experience au nyinyi ambao mnaanza kutumia mitandao sasa hivi, wewe mnafanya hivyo.
Yes. Eh.
Watu wengi hawajui kama unaweza ukachagua habari gani uzipate.
Eh.
Watu wengi hawajui. Lakini mitandao ya kijamii iko hivyo. Unaweza ukachagua habari gani wewe zikufikie. Unachagua vizuri kabisa. Na inawezekana, yes.
Sawa. Eh bana, umemsikia brother ametoa darasa na elimu kubwa sana. Sasa darasa kama hili ulipata kutoka kwa kaka mkubwa hapa, unalipata pia ndani ya ChuoSmart. And kaka mkubwa, kwa jinsi mimi nilivyo, kwa muda mfupi ambao nimekusikiliza, una maarifa ambayo watu wanahitaji, vijana wanahitaji. Sasa ningependa nikwambie, ingia ChuoSmart, kwenye website ya ChuoSmart tuna sehemu pale ambayo ni ya blog, unaweza ukaenda pale, maarifa kama hayo unaweza ukaandika pale, ukashare na watu, ukashare na jamii, maana kuna watu wengi pia wanafuatilia ChuoSmart.
Ndio.
Watu wanakuja, muda mwingine mtu anakuja kununua bidhaa au kuposti bidhaa yake, anahitaji kupoa kupitia maandiko baadhi ya watu. Kwa maarifa kama hayo tunayahitaji pia ndani ya ChuoSmart. Kwa ningependa na ningetamani nikuone pia uwe mmoja ya watu ambao tupo nao kwenye ChuoSmart. Kama kuna sehemu unaweza ukajisajili pale, unaingia www.chuosmart.com, unaingia unajisajili pale, then kuna sehemu ya blog unapost, ni mtu yoyote tu unaposti na ni free of charge. So
Sawa.